Juu kwanza nilisikia kuna mainfluencer wengi wanaliaga kuoshwa na brands. Kitu wa kwanza, contract isikudanganye. Overdraft contract, like contract ya online unatumiwa contract, una sign, unarudisha. Bro, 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 hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Na wengi wanakuwa wajanja, wanataka wewe usign kwanza uwatumie, alafu wao wasign, lakini utapata kopi yao ya mwisho wakisign. Ukiingia na kampuni yote deal ikuwe physical. Choma uko Eldoret, ni fair ni 3K, si wamekuita na wanaja nao bro, risk kuja, hata itakupatia exposure. Utapata umekuja huku, Mungu labda umekosa hiyo ad brand imekuita, but juu uko na hiyo brand, ukizunguka utafute wasee wawili watatu, unapata brands zingine zinaweza work na wewe. Unaona, usifanye advert online, like unaingia into agreement online, utaibiwa. Na ujue huwezi wapeleka mahali, utampeleka mahali nani umeona, hata labda hata unakuta hiyo hakuna kitu legit hapo. Na wengi wanagonganaga ni wengi wa hizi mabiz tu za online, hakuna kitu physical utakuta wameoshwa. Na hizo za online mingi ndo ziko online sahii, ndo zinapeana ads sahii. Una promisiwa ganji mrefu msee, aulipwi.